Ndiyo, simu ya macho ilikuwa inanisumbua ya grave.
Kazi nafikiri zimefika karibuni mwisho. Kuna baki kazi kubwa tu ni ya kuweza kuzika kesho, lakini kwa kazi ya kiufundi ya matayarisho yote tayari kabisa imemalizika.
Watu walikuwa wanasema hamtazika, wakati mwingine mnarudisha nyuma.
So unajua kwamba serikali inakuwa na mipangilio yake na mazishi yenyewe inabidi watu wazikwe kabisa na heshima yote, na serikali aliweza kuahirisha tena nyuma maziko sababu kuwa mambo fulani fulani ambayo kwa ikikosekana, na naweza kusema kwa kiufundi na vile vile kidiplomasia. Unajua sio kuzika tu, lakini kuna kuwa kitu kingine ambayo itaweza kufuata ni sheria ambayo inapasha kufuata, alafu kulikuwa vitu vimwe ambayo ikifanyika. Unajua serikali haiwezi kuzungumza mambo yote kwenye mtandao ama kwenye television, lakini sisi kama vile watafiti ama waharakati wa shirika la raia tuliweza kuingia kindani ndani tukaweza kuelewa kwa nini serikali aliweza kusogeza mambo yenyewe nyuma kidogo.
Unaweza kuonesha hizo wapi wametengeneza?
So unaangalia hapa kuna kuwa ni makaburi ya watu wakubwa, kama vile tulianza mwanzoni tulisema alikuwa ni shimo ama kaburi 12 ya wakubwa, na huko nyuma ukiangalia ni makaburi zaidi ya 20 ni watoto ambao waliweza kuuliwa. Hakika kitendo ambayo M23 na wasaidizi wake jeshi la Rwanda waliweza kufanya ni kitu ambayo inapasha kuadhibiwa vikali, na kama Umoja wa Mataifa itaweza kunyamazia kitu hii, ni kusema ni wao ndio wanakuwa kiua Wakongomani usiku kama vile mchana, na lazima serikali akomeshe hivi vitendo. Kazi inawekewa kabisa. Itakuwa tu matengenezo.